Katika kijiji cha Mogotio ambacho kwa hakika hakina harakati nyingi katika kaunti ya Rift Valley, Nelly Cheboi anawafundisha wanafunzi masomo ya utumiaji kompyuta. Akiwa amekulia katika eneo la watu wenye mapato ya chini, Cheboi anasema hakuwahi kutumia kompyuta hadi alipofika umri wa miaka 18. Baada ya kupata msaada wa masomo ya juu na kuhitimu katika sayansi ya kompyuta, akipata shahada ya kwanza nchini Marekani, aliamua kurudi nyumbani na kusaidia kupunguza mwanya uliopo katika teknohama. Kupitia shirika lake la hisani TechLight Africa, Cheboi anatoa mafunzo ya utaalamu wa dijitali kwa wanafunzi katika shule za kijiji chake.
We are looking at some people graduating out of college, not even knowing how to send an email. And so with TechLight Africa, we are bringing computers, and then we are along with the curriculum, send an email.
Tunawaona baadhi ya wanafunzi wanahitimu vyuo vikuu bila kujua namna ya kutuma barua pepe. Na hivyo kutokana na TechLight Africa tunaleta kompyuta pamoja na mtaala na mpango wa kusomesha taaluma ya dijitali katika shule za vijijini, wakati wanafunzi wakiwa wadogo bado.
And so with TechLight Africa,
Matokeo ya awali ni kwamba wanafunzi wanaelewa kwa haraka na wanapanda kufikia viwango vya juu.
Wanatengeneza kurasa za mitandao, wanasoma juu ya jinsi ya kujieleza wenyewe, jinsi ya kutanzua matatizo.
they're also learning how to send emails. They're learning how to become building websites. They're learning about how to express themselves online, how to troubleshoot.
Wanasoma pia jinsi ya kutuma barua pepe. Kwa ujumla, wanajifunza kuwa wajuzi wa dijitali.
They're also learning how to send emails. They're learning how to become digital native.
Hii bila shaka itaweza kupunguza mwanya uliopo na wa utumiaji programu za kompyuta.
And so this goes a long way towards solving digital divide.
Hata hivyo, kungali pia na mwanya na upungufu mkubwa wa miundo mbinu kote katika maeneo ya miji na vijiji vya Afrika. Kufuatana na takwimu za Benki Kuu ya Dunia, ni asilimia 6 tu ya maeneo vijijini yenye aina fulani ya mawasiliano ya mitandao huko Afrika. TechLight Africa ina matumaini ya kubadili hali hiyo.
We see tools like these computers combined with the internet as the leverage that people need to be competitive, as the leverage that people need to be competitive, to actually create something of value.
Tunaviona vifaa kama hivi kompyuta ukichanganya na internet, basi hayo ndiyo mambo yanayohitajika kuwawezesha watu kuweza kuwa wabunifu na kushindana katika soko la dijitali.
Grace Wangui ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya msingi ya Zawadi Yetu katika kijiji cha Mogotio iliyoanzishwa na Cheboi mwenyewe.
I know how to create my own folder, website.
Hivi sasa ninaweza kutengeneza ukurasa wangu wa mtandao, ninaweza kuandika programu za kompyuta, ninafahamu jinsi ya kutumia mambo mengi ya kidijitali.
I know how to code. I know how to use terminals to create folders.
Nina furaha kabisa.
I'm so happy.
TechLight Africa iliyoanzishwa mwaka 2019 hivi sasa inafanya kazi katika shule 14 kote nchini Kenya, ikitoa mafunzo ya teknohama kwa karibu wanafunzi 6,000 katika maeneo ya vijijini. Cheboi anasema lengo lake ni kupanua uwezo wake hadi kufika nchi nyingine za Afrika.
Ideally, we would like to be at 50 schools at the end of the year and slowly expand next year and start looking towards 100, towards 1,000, and also looking at 100, towards 1,000, and also looking at the neighboring regions like Tanzania, Uganda, as we explore ways to scale this up.
Kwa hakika ningelipenda kuhudumia hadi shule 50 ifikapo mwisho wa mwaka huu na kupanuka pole pole mwakani na kulenga shule 100 na kuelekea 1,000. Vile vile kuenda katika nchi jirani za Tanzania na Uganda.
Cheboi kwa hakika ni mshindi wa tuzo ya CNN mwaka 2022, shujaa ya mwaka, na anasema uzoefu wake unampa motisha kuweza kuleta mabadiliko ya kihistoria kwake yeye binafsi na kijiji chake. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika,